Na kwa kusema kuongea zaidi, mimi na Max labda ndio tunaongea, sababu Max ni rafiki yake sana mdogo wangu. Sijacheza naye mimi, yeye alikuwa anacheza na mdogo wangu yule ambaye ni namba 2 yupo Al Hilal ya Sudan. Ndio maana tunazoeana hivyo. Kwa upande wangu mimi pongezi tunalipokea vizuri, lakini pia na masikitiko sababu tulifungwa mechi. Na kutokana na kwamba tumecheza vizuri, ni tulijaribu kuelewa kile ambacho mwalimu katufunza na tukaweza kukifanya kwenye mechi, ndio maana uliona mechi ilikuwa nzuri upande wetu.
Unaiona wapi KMC hasa baada ya mchezo wa jana dhidi ya Young Africans na michezo ambayo inayokuja, kwa sababu mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya Kagera Sugar katika huu uwanja wa nyumbani. Unaiona wapi KMC katika michezo mingine inayokuja?
Kiukweli KMC ni timu nzuri, ni timu nzuri. Naweza nikasema kwamba labda ratiba inaweza kweli tuangusha mwanzoni hapa, sababu tulianza mechi ngumu ngumu sana, na pia wachezaji wageni wa tupo. Yani mwalimu alikuwa kwanza na kazi ya kuweza kutuonesha ni jinsi gani ambavyo yeye anahitaji tuwe tunafanya, na tunakokwenda tunakwenda pazuri, kwa sababu tumeshaanza kuelewa ni kitu gani ambacho tunahitajika kukifanya na tunakifanya kama jinsi ulivyoona kwenye mechi ya jana, na mechi ambazo zinazokuja kwetu nafikiri itakuwa ni rahisi zaidi kuliko ni jana, kwa sababu ni kila mtu ambaye anajituma ili tufikie kwenye malengo ambayo tuliambiliwa na mwalimu.
Pengine labda mkikaa na mwalimu Morin na uongozi mzima wa KMC, wanawaambia nini hasa malengo yenu katika msimu wa NBC Premier League? Maybe ni kumaliza nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa, nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ama wao wanawaelekeza nini?
Na mimi siwezi kusema malengo ya timu kwa sababu hiyo ni siri, lakini kitu labda mimi naweza kukujibu ni kwamba tunavyoongea na viongozi na mwalimu wetu ni kujitahidi kuimarika mechi zaidi ya mechi, yani tufunge mechi ikiisha, pia tunajitayarisha kuhusu mechi nyingine tufunge.
Lakini ukiwa kama mchezaji unaiona KMC wapi? Unaiona KMC wapi katika msimu huu?
Mimi kama mchezaji naiona KMC kufika mbali, kufika mbali kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri na tunafanya pia vizuri.
Ushindani wa namba kwenye kikosi cha KMC especially katika eneo unalocheza wewe, unauonaje?
Ushindani wa namba mimi nauchukulia poa kwa sababu wachezaji wote ni wazuri, hamna mchezaji mbaya. Na pia nimshukuru mwalimu kwa sababu anampa kila mtu nafasi ya kucheza. Yaani kivyangu mimi namuita ni mzungu. Hana upendeleo kusema kwamba fulani ndo atacheza leo, fulani acheze kesho, hamna. Yeye anachokihitaji yeye ni kila mtu awe kwenye fomu yake nzuri. Leo unapewa wewe, kesho mwingine anapewa, kesho kutwa mwingine anapewa. Ndio kitu naweza nikasema hicho.
Umesema mwalimu Morin anampa nafasi kila mchezaji. Kuna vilabu vingine especially kwenye uwanja wa mazoezi, kocha anamwambia kabisa mchezaji, bwana wewe kwenye mchezo ujao hautokuwa kwenye plani zangu. Yaani sio kwamba anakuondoa kwenye kikosi, lakini kutokana na game husika unapewa taarifa mapema, bwana, kutokana na mchezo wa kesho ulivyo, wewe hautokuwa sehemu ya kikosi. Je, mwalimu Morin anafanya hivyo na kwenu pia?
Hapo awali nilikwambia kwamba mwalimu wetu ni mzungu. Hicho kitu hakipo kwa sababu kwa walimu ambao wanaofanya hivyo nahisi kuwa wanakosea, sijawakosoa, ila kwa mimi nahisi kuwa wanakosea sababu ukimwambia mtu wewe utaanza, yule ambaye hataanza hawezi kufanya tena jitihada na bidii kwenye mazoezi kwa sababu anajua kabisa kwenye mipango ya mechi hiyo hayupo. Lakini sisi sio hivyo, si hadi kuja kujua kwamba utaanza mechi, ni ile ile siku ya mechi ndio kikosi kinatangazwa. Yaani mwalimu akimaanisha kuwa uwe tayari muda wowote na saa yoyote ukihitajika unafanya kazi yako.
Pengine unaweza ukatuambia historia yako, ulikotoka mpaka umefika KMC, ilikuwaje kuwaje?
Historia yangu mimi ni ndefu kidogo kwa sababu mimi kwanza ni Mkongomani na nyumbani mimi ni Uvira, sijui kama unaijua sehemu inaitwa Sud Kivu.
Naisikia.
Naam, nilitoka hapo nilicheza Burundi, nilitoka Burundi nikanunuliwa Goma, mji mwingine wa Kongo hupo unaitwa Nord Kivu. Nilivyokwenda Goma nilicheza, kuna timu inaitwa Dauphin. Nilitoka nikaja Bukavu nikanunuliwa nikacheza kwenye Bukavu Dawa ile. Nilitoka hapo ninunuliwa mji mkuu Kinshasa, nilicheza kwenye timu inaitwa Rangers. Nilitoka kule nilinunuliwa tena Burundi, kuna timu inaitwa Bumamuru. Tulikuwepo Champions League, tulikuja kucheza hapa Tanzania dhidi ya timu inayoitwa Benje.
Ya Gabon, tucheza pia na Mamelodi hapa hapa Tanzania. Ndo sehemu ambayo KMC waliponiona hapo, basi nilirudi Burundi mwaka ulivyokuisha, ndo hadi sasa nipo Tanzania hapa kwenye KMC.
Kwa kifupi ulikiwasha sana mpaka KMC wakakukubali.
Ni ukweli sababu kama sijapoteza kumbukumbu, tulicheza na timu ya Gabon hapa, tulifunga mabao 5-1, nilifunga mabao 3 pia.
Kwa kiwango kilikuwa ni mujarab.
Na kwa sababu unajua mtu unapokwenda kucheza ugenini inatakiwa ujiprepare vizuri, kwa sababu watu wengi wanakuona na inakuwa ni kama umejitangaza. Alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nilijitangaza na wakaniona na nikapendwa na pia nikachukuliwa.
Umesema we ni Mkongomani, lakini kuna watu ama mashabiki wanajiuliza kwa nini huyu ni Mkongomani lakini anaongea Kiswahili kilichonyooka sana. Siri ni nini? Kuna mtu ambaye anakufundisha huko au kuna mtu alikuwa anakufundisha au ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uongee lugha ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa kama Mtanzania halisi?
Nifikiri labda naweza nikasema ni kutembea baadhi ya sehemu, na pia sehemu ambayo mimi nimezaliwa ni karibu na Burundi. Yaani kutoka kwetu kwenda Burundi kama dakika 30 hivi. Sasa pia nimeishi Burundi, ni sehemu ambayo naongea Kiswahili kizuri. Tanzania pia hapa nimekuja, ni sehemu ambayo naongea Kiswahili. Sio kwamba eti mtu ananifunza, hamna, ila ni kuishi na watu ndio ninakuwa ninajua pia.
Pengine malengo yako kama mchezaji unatamani kufika wapi zaidi? Pengine unaweza ukatuambia pia kwa hapa Tanzania ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi? Yaani ukimwona unasema huyu ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, pengine hata ikiwezekana natamani siku moja nicheze naye timu moja.
Kwa Tanzania hapa mchezaji ambaye ananivutia kwa leo au kwa kipindi kilopita,
Hata kwa sasa.
ami enzi hizo, sababu mimi Mkongomani, Mtanzania ambaye ni pekee ambaye kila mtu alikuwa anamtamani ilikuwa ni Samatta, sababu alicheza pia Kongo. Na enzi hizo anacheza Mazembe, nilikuwa bado mdogo mdogo, ila na mimi pia nacheza Ligue 1 hiyo hiyo, nilikuwa nacheza Goma kwenye Dolphin. Ndio nilikuwa nikimuona, yani najisikia faraja sana sababu anacheza sehemu ambayo pia mimi nayoicheza na anaitendea haki kabisa. Ndio maana nilikuwa nampenda pia.
Kwa hiyo kwa sasa hamna.
Kwa sasa hadi nilipofika hapa sisi sote ni wamoja tu, sababu tunacheza Ligue 1, siwezi nikamtamani mtu ambaye tupo sawa sawa yani. Anaweza kuwa na uwezo mkubwa sababu yupo kwenye timu kubwa, lakini sio kwamba eti ni mchezaji mkubwa sana.
Mimi nataka kufahamu ni msimu gani ulikuwa kwako bora zaidi?
Msimu nilikuwa bora sio mmoja, sio kwamba sema ni mmoja.
Upi kwa zaidi?
Mwaka 2018 nitoka mfungaji bora namba 2 Kongo, sawa. Nilikuwa Dolphin, inaitwa Dauphin Noir. Nilipofika Burundi nitoka mfungaji bora namba 2, sawa. Kwetu nilivyotoka nitoka mfungaji bora namba 1. Yaani itakuwa ni vigumu kwangu mimi kukwambia kwamba msimu huu ndo nilikuwa vizuri zaidi au msimu huu nilikuwa vibaya. Kwa sababu ninajitahidi kadiri ya uwezo wangu kila msimu nifanye kizuri zaidi.
Na hapo hapo tugusie, umecheza Kongo, umecheza Burundi na sasa upo Tanzania. Kuna utofauti gani wa ushindani wa ligi kati ya nchi hizi tatu ambazo wewe umecheza? Yaani ushindani unauonaje na utofauti wake upo vipi?
Ushindani naweza nikasema kwamba changamoto zipo kwanza nyingi, kwa sababu kipindi mchezaji anahama, yani unatoka hapa kwenda sehemu nyingine, ni lazima philosophy ambazo zipo kule unataka kwanza kuzichukua, na ndio ugumu huyo ambao unamkuta mchezaji. Kama nilivyotoka Burundi kwenda Kongo, kutoka Kongo kuja Tanzania, changamoto lazima zitakuwepo na ugumu pia utakuwepo, sababu bado mpya, inatakiwa uzoee yale mazingira na uzoee labda mwalimu anakuwa ni mpya, kile ambacho anachokihitaji wewe ukifanya hadi kuja kuzoea inakuwa ni changamoto kidogo ambazo zinakuwa zimekupitia mbele hapo.
Ushawahi kuwa na malengo ama una malengo ya kucheza nje ya soka hapa barani Afrika?
Katika kazi hizi hususan kimpira, kila mtu ana malengo ya kwenda mbali. Nikikwambia kwamba sina malengo nitakuwa nimekudanganya. Nafikiri kwamba kama nilivyokueleza hapo mwanzoni, nilikuwa nikitoka hapa kwenda sehemu hapa, ilikuwa pia ni malengo, na hadi kufikia hapa nikimaanisha kwamba nina malengo pia zaidi ya kutoka hapa. Ndio.
Mchezo wa jana Ambao mmecheza kwa performance kubwa kama niliposema hapo awali, ni kitu gani mwalimu aliwaambia kabla ya kuelekea kwenye mchezo ule?
Na mwalimu kwanza nimshukuru kwa sababu ni mtu ambaye ana vision. Mechi baada ya mechi huwa anatupa mifumo ya kucheza. Na jana alitupa mfumo na kutukumbusha kwamba sisi ni wachezaji wazuri na pia tuna timu nzuri, tusijifezereshe yani. Tusifike uwanjani kwenda kuwashangaa watu, ila twende tucheze mpira ule ambao yeye anatufunza, na matokeo yake yalionekana uwanjani.
Mimi nataka kufahamu nje ya mpira miguu, kitu gani kingine ambacho unapenda zaidi kufanya? Yaani nje ya mambo ya mpira.
Nje ya mambo ya mpira, mimi napenda gereji, sababu kwetu sisi tuna gereji kubwa la mzee wangu. Enzi hizo ninasoma, tulikuwa tukipata leave hizi kama mwezi wa 7 ile tumemaliza shule, sisi sote tulikuwa tunakwenda kutumika gereji.
Kwa hiyo maana yake tutegemee baada ya kumaliza football uende ukajikita huko.
Hapana, sio kweli, kwa sababu unajua kila kitu kinatakiwa ukifanye kutokana na miaka. Kwa miaka sasa sidhani kwamba miaka yangu inaniruhusu tena mimi kwenda kujifunza gereji, itakuwa ni ngumu. Ila baada ya mimi kumaliza mpira na malengo yangu fulani hivi, sababu mimi ni mtu mwenye vision, hususan sehemu zote ambazo nilizopita, mimi nina uwezo wa kumtizama mchezaji nikakwambia huyu ni bora, na kweli ukimchukua utamuona ni bora.
Kwa tutegemee utakuwa scout baadaye.
Hiyo ni moja. Naweza kuwa scout, naweza nikawa mwalimu pia, mambo kama hayo.
Kwenye hapo kwenye swala la ualimu. Tumeona wachezaji wengi wanacheza eneo la ushambuliaji, eneo la mwisho. Kuja kwenye ukocha wanakuwa na struggle sana.
Hapana, mimi sio kwamba
Yaani nje tu achana sio wewe kwamba wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la mwisho wakija kwenye ukocha wanakuwa na struggle sana. Ukikuta lakini viungo na walinzi wamekuwa wanafanikiwa sana.
ni kweli, sababu katika mpira ukiweza kuziwia eneo lako unakuwa mwalimu mzuri. Sababu kufunga inakuwa ni mieyusho kidogo, sio kila mtu ndiye ambaye anaweza akafunga. Ndio maana unasema kwamba wale ambao walikuwa wacheza sehemu za nyuma wao wanakuwa vizuri sana katika ualimu.
Nje ya uwanja pia una urafiki gani na wachezaji wenzako ambao wanatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama kina Shadrack Boka na wengine wengi, na Yannick Bangala na wengine wengi? Ushirikiano wenu upo vipi ndani ya uwanja licha ya kwamba mnacheza timu tofauti na nje ya uwanja pia?
Ndani ya uwanja tupo vizuri, nje pia tupo vizuri. Ni kukumbushe tu kwamba sio kwamba nimecheza Kongo ndo ninahitaji kuwa na urafiki na kila mtu. Hapana. Wapo ni mabraza wangu akina Bangala, sawa. Enzi hizo wapo Kongo tunacheza, sisi tulikuwa bado madogo ila pia tunacheza. Na alikuwa ni katikati ya wachezaji ambao nilikuwa nawapenda sana Bangala katika uchezaji wake.